Tahiyat al-Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala alionikirimu saa hii tukufu mahala hapa patukufu tulokusanyika kwa lengo ambalo ni tukufu sana la kusharifisha ilmu na kuwatambua walioitumikia ilmu. Kupata nafasi ya kuzungumza mawili matatu hasa na wanawake ambao ndani kuna mama zetu, ndani kuna banati zetu, ndani kuna na wengine. Hii ni fursa kubwa sana ya kuweza kuzungumza na watu ambao kwamba wao ndio wazazi, wao ndio walezi, wao ndio wenye mengi katika almujtamau alislami. Kwa hiyo nashukuru wale walionipangia hili ambalo ni jambo la kheri, wala la raiba fihi, hakuna shaka aina yoyote katika hilo. Kabla ya kuzungumza chochote, kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu Subhana ambaye yeye ndiyo akramu man suil wa awsa'u man jada bil ataya, karimu zaidi anaomba ni yeye na mwenye kutoa matukufu zaidi ni yeye Mola Subhana. Tumuomba mengi, lakini kwanza tumuomba muassis aloassis mahala hapa leo pakawa na nuru kama hii, nuru ya ilmu, nuru ya Qur'ani, nuru ya dhikrullah, al-allama muassisu ma'hadi Shams al-Ma'arif al-Islamiyya المرحوم الشيخ محمد ibn Abi Bakar al-Burhan. Mwenyezi Mungu azidi kumfinika kwa rehema zake, azidi kumuinua daraja, na iwe kila siku akipanda daraja, na inshallah hilo kwa kazi hii na hali hii tuna imani kwamba ndilo lilioko kwake insha Allahu tabaraka wa taala. Vile vile tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhana amzidishie madad bila adad yule aliyoshika mahala pake, ambaye ni warith aliyotekeleza ile wiratha, haki ya kuitekeleza, naye ni almudir al-Sheikh Samir bin Sadiq ambaye amerithi makamu ya almarhum Sheikh Muhammad ibn Bakar, na twaona kazi yake mzuri, twaona bidii yake mzuri, twaona natija zilizokuwa mzuri, twaona matunda ambayo kwamba amekuwa ni mazuri. Mwenyezi Mungu na yeye ambarikie fi kulli waqtin wa hin, katika kuiendesha jahazi hii na kuipanua kazi hii. Kisha na sisi wenyewe tujiombee Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kufanya mazuri, atuwafikie kusikiliza mazuri, atuwafikie kuwa pamoja na waliokuwa wazuri. Mkiangalia walio mbele yangu ni wanawake kama ilivyoashiria, wengine mama zangu labda, wengine ni akhawati zangu, wengine labda ni mashangazi, lakini pia na upande wangu wa nyuma naona kuna mkusanyiko mkubwa wa wanaume. Muhadhara nimetangaziwa ni wa wanawake, lakini na wanaume kwa ile shauku kupenda na wao wasikose kheri hii, naona pia wako kwa wingi wanisikiliza. Naomba mnaonisikiliza nyote, pengine saa nyingine naweza Kiswahili changu kikawa kitawatatiza. Mimi siishi Tanzania, mimi natoka Kenya. Kwa hiyo pengine labda twaweza tukagongana katika Kiswahili, nikazungumza neno usilielewe, basi pengine labda kuweza kuwa kuna nafasi ya kuuliza, Sheikh alisema kitu fulani, mbona sikukielewa? Na saa nyingine hizi lugha yaweza kwa mahala fulani ni kusifu na mahala kwingine lugha ile ni kutukana. Kwa hiyo pengine labda lau mtasikia neno au tamshi ulimi wangu umelitamka namna hiyo, Lakini ikawa wewe kumbe mafuhumu yake si hayo, ima unisamehe au uulize mbona sikuelewa lugha ile, mbona shekhe ametamka neno lile, maana yake ni nini? Nafikiri mpaka hapa itakuwa udhuru wangu mmeuelewa na mmefahamu vizuri. Mimi ni katika wapenzi wakubwa sana wa Shamsul Maarif. Almarhum Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar al-Burhani ni mmoja katika walimu zangu, na si walimu tu, wajua waweza kuwa una mwalimu lakini hakupendi, lakini ukiwa na mwalimu kama mimi nilivyokuwa na yeye, mwanafunzi kipenzi kwa mwalimu, au kama mimi na huyu mheshimiwa hapa, mwanafunzi kipenzi kwa mwalimu na mwalimu kipenzi kwa mwanafunzi, wani raha sana. Kwa hiyo mimi alikuwa ni mwalimu wangu na alikuwa ni kipenzi changu mkubwa sana. Mara nyingi alikuwa akija kwangu, mimi naishi Gongoni, sehemu za Malindi Kenya, barabara kwenda Lamu. Amenizuru mara nyingi almarhum al-Allama Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar, na nakumbuka moja katika ziara zake alikuja na Sheikh Samiri ambaye ndiyo mudiri wetu kwa sasa, na kazi yake ndio hii na matunda yake ndio haya. Na Mola akaniwafikia kwa yale mapenzi makubwa ambayo nilikuwa nayo mimi na bwana huyu, na vile anavyonichukulia yeye mwanafunzi wake kipenzi chake, Mola akaniwafikia nikaiandika tarikhi yake. Kwa hiyo nimeandika tarikhi ya mwanzilishi wa kituo hiki, Ar-Rauhu War-Raihan fi tarikh al-Allamati al-Sheikh au al-Ustadh Muhammad ibn Abi Bakar al-Burhan. Pengine labda wanawake wengi hamjui au wengine si wasomaji, lakini muelewe tu, moja katika kazi niliyoifanya mimi ndugu yenu unaozungumza kijana chenu ni kwamba tarikhi ya alobuni mahala hapa, aloasisi kituo hiki, mimi nimeiandika kwa urefu kwa lugha ya Kiarabu. Kitabu kiko Ar-Rauhu War-Raihan fi tarikh al-Allamati al-Ustadhi Muhammad ibn Abi Bakar al-Burhan. Kwa hiyo mimi hapa hata kama naishi Kenya, lakini hapa ni kwangu, hapa ni kwetu. Shamsul Maarif ni katika wapenzi wakubwa na watumishi wa Shamsul Maarif. Maudhui ni kuzungumzia kama aya tulivyosikia hapa wanawake, na hapa aya tumesomewa habari ya Nana Maryam. Pengine Nana ndio mwanzo wa kilima cha kututatiza sisi kule kwetu Kenya. Mwanamke akiwa ni mtukufu twasema Nana. Nana Khadija ndio jina tunalotumia, Nana Maryam ndio jina tunalotumia. Kwa hiyo pengine mkisikia neno Nana, sisi kwa Kenya twatumia kwa mwanamke aliyokuwa mtukufu. Mwanamke aliyokuwa mtukufu twamuita Nana. Nana Khadija, Nana Aisha, Nana Hafsa, Nana Safia, Nana Maryam, huwa ni namna hiyo. Na tabani Kiswahili pia hutofautiana kama Kiarabu. Wajua Kiarabu kuna lahaja mbalimbali. Ukienda Masri utasikia lahaja yao ya Kiarabu yatafautiana na Yaman. Ukienda Yaman utasikia lahaja yao, kutamka kwao si lazima yawe ni yote, lakini utafautiana. Mathalan nikikwambia kuna watu wasema fulani amekuja, bila shaka Tanzania ndio lugha tunaotumia. Mwingine Kenya kwamba fulani amekuya, amekuya ni lugha iliyotumika, na mwenye kusema alokuya usimcheke ukaona mbona regeza mdomo, ndio lugha zao. Fulani amekuya, kama sisi tunavyosema huku fulani amekuja. Mwingine hiyo amekuja kama fulani amekuja, limekuwa ni jaa, sio jaa. Fulani amekuja. Umekuja lini wewe? Ni Kiswahili hicho. Umekuja lini? Ni Kiswahili. Umekuja lini? Pia ni Kiswahili. Sasa na Kiarabu pia sangine hutokea tofauti kama hizo kwa zile lahaja, ukamjua huyu ni Masri kwa lahaja yake, huyu ni Myaman kwa kutamka kwake, huyu ni kutoka Omani Maskati kwa kule kutamka kwake. Kwa hiyo neno la nana pengine ndiyo nililozoea, mkilisikia mufahamu kwamba maana yake ni mwanamke alokuwa mtukufu. Kwa hiyo tutamzungumzia aya tumesomewa ambazo kwamba zimemtaja Nana Maryam, Na ndiyo mwanamke peke yake aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake wazi. Wengine Qur'ani imetaja lakini sio kwa majina. Mathalan Abu Lahab, na sura hii Suratul Masadi, na imani kwamba sote hapa twaijua kwa moyo. Sura hii yatuambia tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu, ataingia motoni yeye wa mraatuhu, na mke wake. Sasa mke wake huyu jina lake ni nani? Qur'ani haikutaja, wa mraatuhu tu basi, haikumtaja ni nani, labda kwenye tafasir ulama wa kusaidie kwamba jina lake alikuwa ni fulani, lakini Qur'ani wa mraatuhu. Sio hapa tu, daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin, mke wa Nuh na mke wa Lut. Tayib, mke wa Nuh ni nani? Mke wa Lut ni nani? Qur'ani haikutaja jina, amekwambia imra'ata nuhin wa imra'ata lutin, majina haikutaja. Kwa hiyo Qur'ani haikutaja jina la mke yoyote ila Maryam peke yake. Hata wake za Mtumi ambao walikuwa ni wanawake watukufu sana, Qur'ani amwambia Mtumi au Qur'ani yaombea wake za Mtumi, ya nisaa an-nabii. Sisi twasema Mtumi, huko mwasema Mtume. Kwa hiyo pia tusigongane, nitatanabahisha. Ukisikia Mtumi kikwetu ndio ile mtume mnaotumia nyinyi, tusitofautiane. Na inshallah nitatanabahisha vitu kama hivi ili tupate kwenda sambamba na kuelewana vizuri. Ya nisaa an-nabii, enyi wake za Mtumi. Mkina nani wake za Mtumi? Hakuna alotajwa jina. Khadija hakutajwa kwa jina, Aisha hakutajwa kwa jina, na wale wake wengine za Mtume wote hakuna alotajwa kwa jina ndani ya Qur'ani. Fatima binti Rasulillah, nana Fatima mwanamke mtukufu kabisa aliozaliwa ni Mtume ndiyo baba na Khadija ndiyo mama, mwanamke mkubwa sana, mwanamke mtukufu sana. Man mithlu Fatima az-Zahra fi nasabin wa fi fakharin wa fi fadlin wa fi hasabin wallahu sharafaha haqqan wa fadlalaha idh kanat ibnata khairil ajami wal arabi. Shairi moja atuambia namna hiyo, man mithlu Fatima az-Zahra, ni nani mfano wa Fatima katika utukufu? Baba ni Mtume, angalia mambo hayo. Mama ni Khadija, angalia mambo hayo. Mume ni Ali bin Abi Talib, angalia kazi hiyo. Watoto ni Hasani na Hussein. Haya, afanana na nani mwanamke huyu? Lakini Qur'ani haikumtaja Fatima kwa jina. Hakuna ndani ya Qur'ani habari ya Fatima wala jina la Fatima. Qur'ani imemtaja mwanamke mmoja tu kwa jina. Mwanamke mwenyewe ni kama aya tulivyosikia hapa, naye ni nana? Maryam. Wa Maryam ibnata Imran, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Maryam peke yake, tena ametajwa kwa jina karibu mara 34 kama sikusahau, kumbukumbu kama imekwenda sawa. Zaidi ya mara 30 ametajwa Maryam kwa jina ndani ya Qur'ani. Isitoshe, kuna sura nzima ndani ya Qur'ani jina lake ni Suratu Maryam. Na ukitaka kujua habari za Maryam, wewe isome hii Suratu Maryam au isome Surat Ali Imran. Ukisoma Surat Ali Imran utamfahamu Maryam kwa kupitia Qur'ani ni nani. Ukisoma sura ambayo kwamba ina jina lake Surat Maryam, utamfahamu Maryam kwa kupitia Qur'ani ni nani. Angalia mwanamke huyu alipata daraja mpaka kusemeshwa ni malaika. Idh qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryamu qunuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a arraki'in dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik.
Soma aya hizo katika suratu Maryam, angalia maana ya aya hizi ni nini. Idh qalat almalaikatu, pindi waliposema malaika. Tayib, almalaika ni tamshi la julisha jamu wingi, lakini mufassirun watuambia huyu ni Jibril. Idh qalat almalaikatu, ukienda kwenye Jalalain tafsiri nyingine Jibril, maana imetumiwa am ikapendelewa khusus, imetumiwa tamshi la wingi lakini apendelewa mmoja. Kwa hiyo Jibril ambaye ndiyo malaika mkubwa katika wale malaika wote, na malaika ni wengi sana. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lilbashar. Kwa hiyo Jibril alimjilia huyu mwanamke Nana Maryam, kama nilivyosema Nana ni mwanamke mtukufu, ikawa azungumza naye. Idh qalat almalaikatu, pindi waliposema malaika. Sikiliza sasa maneno ya malaika, anawaambiwa ni huyu Nana Maryam, ya Maryamu, e Maryam, inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Kama tusoma Qur'ani, na pengine tuko tunaosoma Qur'ani, kama tuelewa Qur'ani, yani tuweza kuwa tusoma lakini hatuelewi. Si haba kama wasoma hata kama huelewi, waandikiwa thawabu, ni maneno ya Mungu yale, lakini kama husomi kabisa ndio hatari. Kwa hiyo kuna wengine tusoma Qur'ani hatuelewi, kuna wengine ni kidogo ambao kwamba wasoma wakaelewa. Hii aya ukiangalia, idh qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Kumezungumziwa mambo matatu ambayo malaika amwambia Maryam kwamba Mungu amekutunuku mambo hayo, lakini mawili yamekaririka. Inna Allaha astafaki, Mwenyezi Mungu amekuchagua, wataharaki, na amekutahirisha, wastafaki, na amekuchagua. Sasa istafa zimekuja mbili, wataharaki imeingia katikati, baina al-istifaain. Nini kweli istafaki ya kwanza ni kama ya pili, na kama maana ni hayo hayo, basi mbona imekaririka? Wataharaki amekutahirisha. Qur'ani yathubutisha kwamba Nana Maryam ni mwanamke alotahirishwa na alomtahirisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha istafaki wataharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Tayib, tafsiri tukirudi utaona ulama watuambia inna Allaha astafaki, ile istafaki ya kwanza biwiladati Isa, amekuchagua kwa kule kumzaa Isa ambaye amezaliwa bila ya baba. Na hilo kwa Maryam tu. Mwingine ukituambia huyu mwana babake kwa hana baba, basi hata usipokwenda mbele tutajua mwana haramu. Hata usipomaliza tutajua huyu mwana haramu. Na mwana haramu sio kuwa hana baba. Tuelewane vizuri eh? Sisi tumezoea mwana haramu hana baba. La, mwana haramu sio kuwa hana baba. Mwana haramu ana baba si wa halali. Mwana haramu anaye baba, lakini baba yule si wa halali. Itakuwaje hana baba? Yule mama ile mimba ameipataje? Ameipata kwa njia ya haramu. Kwa hiyo ule mwana haramu sio kwamba hana baba, la, anaye baba si wa halali. Sasa Nana Maryam aliipata mimba akamzaa Sayyiduna Isa, na ametegemezwa Isa ibn Maryam ndani ya Qur'ani. Hakuwa na baba, lakini kwa sifa ya utahara hakuwa mwana haramu, alikuwa ni msafi, na Maryam akampata kwa njia safi ambayo Qur'ani imeitaja njia yenyewe. Na ni huyu huyu Jibril alipokuja kuvuzia katika sehemu zake akapatikana huyu kijana, na Qur'ani imetaja mbili, imetaja sehemu mbili, fanafakhana fihi katika suratu Tahrim, fanafakhana fiha katika suratul Anbiya. Katika suratul Anbiya fanafakhna fiha min ruhina. Katika suratul Tahrim fanafakhna fihi min ruhina. Zimekuja mara mbili katika Qur'ani, suratul Tahrim fanafakhna fihi, suratul Anbiya Fanafakhna fiha. Mbona dhamiri basi zimetofautiana? Fanafakhna fiha ni yule Maryam, fanafakhna fihi ni ile farji ambayo kwamba ahsanat farjaha. Fanafakhna fihi ay fi farjiha. Ujue Qur'ani kwa makini, uelewe bayan ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kama inavyofaa kujulikanwa. Kwa hiyo nana Maryam ambiwa inna Allah astafaki. Ile istafaki ya kwanza biwiladati Isa, kwa kumzaa Isa, Isa ambaye kwamba alikuwa ni mtume mkubwa katika ulul azmi alkiram. Wataharaki, na akakutahirisha. Wastafaki ala nisa'il alamin. Hii ya pili imejiweka wazi, amekuchagua kwa wanawake wote, wewe ndio bora. Wastafaki ala nisa'il alamin. Kwa hiyo istifa ya kwanza tumeiona ni nini maana yake, madululi yake ni nini, na istifa ya pili tumeiona, na baina istafaki na istafaki imekuja wataharaki, amekutahirisha Mwenyezi Mungu Subhana. Mwanamke huyu ni mwanamke wa mfano. Leo kina mama ambao ndio wengi mliokaa kunisikiliza na ndio walengwa katika muhadhara huu, suala la malezi, suala la malezi ambalo nyinyi ndio wenye dori kubwa. Sisi kama mababa saa nyingine tuko madarasa husomesha, tuko misikitini huswalisha, tuko maofisini, tuko kazini, lakini nyinyi ndio ambao kwamba mwasimama na yale malezi makubwa. Yataka mchukue namudhaj, sampuli katika malezi kutoka katika kisa cha Nana Maryam. Tuangalie Qur'ani baada ya kama tulivyoelezea, mwanamke huyu Qur'ani Mola amemtaja kwa wingi. Mwanamke huyu kuna sura nzima ndani ya Qur'ani kwa jina lake. Mwanamke huyu Qur'ani imemwelezea mpaka ni nani aliosimama kumlea. Nani aliosimama? Huyu Nana Maryam katika malezi na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran, baada ya kutaja kisa, na wakati kama mnavyoona hautotosha, lakini kuna mahala katika surat Ali Imran Mola atuambia wakafalaha Zakaria, alomlea alikuwa ni Zakaria. Sayyiduna Zakaria ndiyo alomlea huyu mwanamke mtukufu. Qur'ani atueleza mpaka malezi yake yalikuwa namna gani. Sasa angalia sura ya Mola baada ya kutuambia alomlea Maryam ni nani, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hapa kuna sura mzuri sana ya malezi. Nabullahi Zakaria ndiyo alomlea na Maryam, na haikuwa ni kuchukua tu, watu walishindana, kula mmoja baada ya kuzaliwa Maryam ataka yeye awe ndio mwenye kumlea, sababu baba yake katika mujtama ule waliokuwa wakiishi alikuwa ni mtu mkubwa. Alipozaliwa kijana cha mtu mkubwa na babake kawa shakufa na alompa jina ni mamake, ikawa sasa kula mmoja ataka kumlea yeye yule kijana, ikabidi lazima kupigwe kura. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wama kunta ladaihim idh yakhtasimun. Hizi ni aya tukitaka moja moja tuifasiri basi tuweza kukaa mpaka saa 9 hapa, na baada ya asri kuna zafa, lazima tupate wakati wa kujiandaa. Lakini tu uelewe kwamba malezi ya Zakaria haikuwa ni kumchukua, watu walishindana, kukapigwa kura, yeye akawa ndio aliokuwa ni mshindi, akamchukua katika kumlea kijana kama huyo. Sasa angalia malezi yalikuwa namna gani. Alimweka mahala pasiri, mahala pa faragha, lakini Mola atuambia pale mahala pasiri, mahala pa faragha ambako hafiki mtu mwingine yoyote ila yeye. Angalia ilikuwaje, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qal ya Maryamu anna laki hadha.
Nabii Zakaria ikawa kula akiingia kumjulia hali, kumwangalia, kumuona ana chakula, yeye hakumbuki kumletea chakula kile. Chakula hiki amekipata wapi huyu? Ikawa Nabii Zakaria lazima muulize, ya Maryam anna laki hadha, chatoka wapi hiki? Mbona mimi sikumbuki katika nilivyokuletea chakula hiki? Angalia jawabu la mwanamke kama huyu. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hii ni riziki yatoka kwa Mwenyezi Mungu na Mungu mruzuku amtakaye bila ya hisabu. Nabii Zakaria akajua huyu si kijana wa kawaida. Sasa angalia malezi yake, Qur'ani imetuelezea. Angalia tarikhi yake, Qur'ani imetuelezea. Angalia istafaki ilivyokaririka, inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Huyu mwanamke wa kupigiwa mfano. Sasa kina mama hapa, kitu ambacho kwamba takiwa tuchukue, na ni mengi yote tuchukue, lakini hiki kwamba Nabiullahi Zakaria kula akiingia katika ile mihrab, mahala alipomweka binti huyo anomlea, akimwona kuna mabadiliko humuuliza, chakula hiki chatoka wapi? Hapa tuchukue tarbia kwamba sisi kama mababa, nyinyi kama walezi wa kike, kina mama, binti yako au kijana chako unapomuona na mabadiliko uliza. Wewe leo na binti yako mlea, kesho umuona na viatu, hukumbuki kumpa pesa. Muulize, mwanangu, vyatoka wapi viatu hivi? Rukia, hivi viatu umevipata wapi? Fatuma, hivi viatu vyatoka wapi? Salma, hii kanzu yatoka wapi? Lakini leo kwa kukosa malezi sisi, ukimwona mwanao binti yako na mabadiliko kama hayo, wewe hushukuru, simepunguziwa kazi. Kijana, binti yako ana simu, wewe simu ile huimiliki. Binti yako hubadilisha maveli, hili baada hili, madera hili baada hili, wewe hakukeri. Lengo lako ni nini? Hiyo ndio malezi yanavyokuwa. Na wazazi wengine wakwambia, mmepunguziwa kazi, mmepunguziwa kazi, eh? Ngoja basi. Wewe ongezewa kazi hata hujitambui bwana. Kesho utamwona tumbo lishaanza kufura, sasa umeongezewa kazi, umepunguziwa kazi. Kesho ashakuwa mjamzito, umetoa mimba ya haramu huyo. Suala, umeongezewa kazi, umepunguziwa kazi. Kwa hiyo katika tarbia tuchukue hapa, anna laki hadha ni kitu muhimu sana. Umuulize binti yako, na nikisema binti si kwamba sisi wanaume, wanawake ndio lengo, lakini wazazi wote, ni wazazi wa kiume, ni mzazi mwanao unapomuona na mabadiliko, ana vitu ambavyo kwamba hukumbuki wewe kumpa, ana pesa hujui zatoka wapi, wewe ni wajibu wako kama mlezi ujue ususu tarbia, anna laki hadha, chatoka wapi hiki, umekipata wapi hiki. Hata kama atakasirika, toba anaweza kwambia, mama nawe salala, mbona baba alikuwa hakuulizi hivyo, wewe kuna kitu uniuliza. Lakini wawajibika kama mlezi, wawajibika kama mama, ili kijana chako aishi katika hali nzuri. Kwa hiyo tarbia tukiitaka ikiwa ni ya albanat, vijana wetu wa kike, tuweza kuichukua hapa katika Surat Al Imran. Ikiwa ni ya vijana wa kiume, tuweza kuichukua katika Surat Luqman au sura nyingine za Qur'ani katika aya kadha wa kadha. Kina mama, nyinyi Mola Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu, nyinyi ndio wenye nyumba. Yule shairi wa Kiarabu wa Masri alisema, al-ummu madrasatun, shair Hafidh Ibrahim, wenyewe muita shairu Nil, asema hivi shairu Nil Hafidh Ibrahim, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mama ndiyo madrasa, mama ndiyo school. Kabla kijana hajaenda skuli, ile skuli kwanza yuko kwa mama. Kabla kijana hajaenda madarasa kwanza uko kwa mama, na akitoka kule skuli pia arudi kwa nani? Arudi kwa mama. Akitoka madarasa pia arudi kwa nani? Arudi kwa mama. Kwa hiyo ant ka ummin almadrasatu alhaqiqiyya, wewe kama mama ndio madarasa ya hakika, kwa sababu akitoka kenda kule atarudi hapa hapa, Ametoka hapa kwenda kule, lakini mwisho arudi hapa hapa. Masaa mengi uko na wewe, kama tulivyosema sisi, mara tuko madarasa, mara tuko msikitini, mara tuko maofisini, lakini nyinyi ndio wenye malezi. Kwa hiyo wawajibika wewe kama mlezi, yale malezi unayoyapa kijana chako umpe malezi ambayo kwamba ni sahihi, sio kuchapa sana ukaona ndio malezi, kutukana sana. Na kuna mama wengine saa nyingine utukana mpaka ukastaajabu. Kijana pengine amempandisha, kijana amemuudhi, utamsikia mzazi kwamba kwenda mwana haramu wewe. Hii ni lugha kweli ya kumwambia kijana chako? Kama mlezi, kama mzazi, waweza kutamka kweli kumwambia mwanao eti amekupandisha, kwenda mwana haramu wewe? Mwana haramu vipi? Mbona ukutufahamisha kitambo kama mwana haramu, wewe tufahamisha leo tena kwa hasira? Kama mwana haramu ilikuwa jua kitambo ungelituambia. Si twajua huyu ni Omar bin Salim, twajua huyu ni Salim bin Omar, kumbe mwana haramu eh? Hii sio lugha wala somelezi, na haya wanawake wengi ndio tuwatumia. Eti nini umeudhiwa? Wanaume ndio kazi zetu hizo. Saa nyingine mwanao amekuharibia kazi, utamwona baba huja nyumbani auliza, huyu mwana haramu yuko wapi? Huyu mwana haramu yuko wapi? Wanazuoni hili watuonyesha Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mwingi wa rahma. Mola Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunapokosea na tukosea, sisi tunapokosea na tukosea, lakini angalia Mola Subhana atulingania namna gani tunapokosea. Angalia Qur'ani na uangalie maneno wanazuoni. Mola atuambia, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul, sema, ya ibadiya, enyi waja wangu. Hasikiliza hawaja, angalia mbele huko ujue waja wenyewe ni kina nani, sio wenye kuswali, sio walioko kwenye madarasa. Alladhina asrafu ala anfusihim, enyi ambao kwamba mmepituka mpaka kwa nafsi zao, mfanya makosa, wamejipaka machafu haya na yale. La taqnatu, msikate tamaa min rahmatillah. Mahalu shahid ni kwamba hawa waliofanya makosa, lakini Mungu asema ya ibadiya, enyi waja wangu. Tumemkosea na tulimkosea ni Mwenyezi Mungu, atuita waja wake, hatuiti wana haramu. Wewe imekuwaje kukosewa ni mwanao umuite mwana haramu? Kwenda zako mwana haramu, sikukuona kamwe hapa. Sio malezi. Lakini tutalea vipi vizuri na malezi hatuyajui? Waarabu wakwambia faqidu shay'i la yuti, asokuwa na kitu hatoi. Malezi unayojua wewe ni kutukana, malezi unayojua wewe ni kutusi, malezi unayojua wewe ni kupiga. Sio malezi namna hiyo kwamba kutukana sana ndio malezi, kupiga sana ndio malezi. Sio malezi. Tuangalie tarbia, ususu tarbia ni namna gani. Kwa hiyo kina mama muwajibika mufahamu haya, kwa sababu nyinyi ndio wenye majumba, nyinyi ndio walezi. Al-ummu madarasatun, mama ndiyo madarasa, mama ndiyo madarasa, mama ndio skuli ya kijana. Hata akitoka yule kijana kwenda madarasa, kisha atarudi kwako wewe, ambao ndio madarasa ya hakika. Amekwenda wapi? Atarudi kwako wewe. Kwa hiyo wewe ujue jukumu lako na wewe ujue wajibu wako ni gani. Hapa nakumbuka mashairi ya mmoja katika wanaozuoni akimzungumzia mwanamke awekwe namna gani. Kula nikiyasoma mashairi hayo huathirika, kula nikiyasoma mashairi hayo mwili wenda zimbimi, nasikia raha. Asema hivi shairi wa Kiarabu kuhusu mwanamke: allimuha idha aradtum ulaha fabighairi at-ta'limi lan tarfa'uha hadhibu khuluqaha waraqu nuhaha warfa'u sha'naha wala tuhmiluha hiya bintun lakum wa ukhtun wa ummun yahtadhiha fi kulli amrin banuha allimuha anna alfadilata kanzun laysa yafna wala yamutu dhawuha allimuha anna at-tafarnu jada'un Naha minhu qarinuha wa abuha. Tusikilize haya maneno, yana uzito mkubwa. Twahutubiwa kama wazazi, twahutubiwa kama waume, wasema alimuha, mfundisheni mwanamke. Twawajibika mwanamke tumfundishe sana, sababu ndiyo madarasa, almadrasatul ula ni yeye. Kijana saa zote uko na yeye. Sasa yeye mpaka awe yuko sawa sawa, ndio yule kijana, kama tunavyosema maji hufuata mkondo. Awe sawa yule mama, ndiyo kijana ambao kwamba ni maji yatakuwa na mapito mazuri na njia mzuri. Alimuha, mfundisheni mwanamke. Idha aradtum ulaha, mkitaka awe na utukufu. Fabighairi ta'limi lan tarfa'uha, bila ya kumfundisha hatoinuka. Kama binti hakupewa dini hawezi kuwa ni wa dini. Kama hakufundishwa hawezi kuleta matunda mazuri. Allimuha idha aradtum ulaha fabighairi ta'limi lan tarfa'uha. Hadhibu khuluqaha waraqu nuhaha warfa'u shanaha wala tuhmiluha. Mwanamke ajengwe kitabia, mwanamke ajengwe, apewe misingi ambayo kwamba ni mizuri. Akaendelea shairi akasema, hiya bintun lakum, mwanamke ima ni binti, wa ukhtun au ni ukhti. Hiya bintun lakum wa ukhtun wa ummun, yeye ndiyo mama, yeye ndiyo binti, yeye ndiyo ukhti, yeye ndiyo khalati, yeye ndiyo shangazi. Hiya bintun lakum wa ukhtun wa ummun yahtadhiha fi kulli amrin banuha, na wale vijana watakuwa wakimfuata yeye, wakiangalia mama asema nini, mama afanya nini, na vijana huathirika na zile tabia ya ule ambao kwamba saa zote au muda mwingi uko naye na hakuna zaidi ya mama. Kwa hiyo kina mama mawajibika haya mambo muyafahamu kwa hali kama hii, na mujue Uislamu umeweka mahala gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha mengi kuhusu wanawake, na wanawazuoni wakatutajia baadhi ya mambo. Yasema Mtume baba yake na mama yake wote hakuwaona. Mama yake alikaa naye miaka 6 akafariki. Baba yake alikufa ye Mtume uko tumboni kwa mama yake kwa miezi miwili. Walamma tamma min hamlihi shahran ala mashhuri alaqwali almarwiyati tuwfiya bilmadinati almunawwarati abuhu Abdullah. Baba yake yeye matumboni kwa miezi miwili, Mtume baba yake akafariki. Mama yake akakaa na yeye kwa muda miaka 6, mama naye akafariki. Hakupata raha ya kuwa na babake na mama yake. Hili ni suala na uzuoni, saa nyingine wakwambia hikma yake ni nini? Mungu lazima ana hikma hapa. Kwa nini asimweke mtume baba na mama akasikia raha, huyu ni baba, huyu ni mama, kama vijana anavyosikia raha kwa na baba yake, akaenda kulia ni baba, akija kushoto ni mama. Mbona mtume raha hii hakuipata? Wanaozuoni wamejaribu pia kwa ijtihadi zao kufahamisha hikma ni nini, lakini tunalolitaka mimi kwa kulingana na wakati, mtume alikuwa na vijana 7. Hii ni tarikhi tuisoma. Vijana, yani vijana si ndio tutatumia Kenya, vijana wa mtume walikuwa 7. Watatu walikuwa ni wanaume na 4 walikuwa ni wanawake. Ukiisoma tarikh, hawa vijana wa kiume wa mtume wote walikufa wadogo, ikiwa ni Qasim, ikiwa ni Abdullah, ikiwa ni Ibrahim, na huyu Abdullah Qasim wa Abdullah wa huwa at-tayyib wa tahirun bidhaini dha yulaqabu. Huyu Abdullah ana laqabu ya Tahir na laqabu ya Tayyib. Sababu kuna baadhi wengine na nimesoma katika vitabu wasema la, vijana wa mtume walikuwa ni 9 bana, wanaume walikuwa ni 5, kwambia Qasim, Abdullah, Ibrahim, Tahir na Tayyib. Lakini Tahir na Tayyib si vijana wa mtume, ni lakabu ya huyu kijana cha mtume ambaye kwamba ni Abdullah. Qasim wa Abdullah wa huwa Tayyib wa Tahirun bidhaini dha yulaqabu. Hizi ni lakabu zake. Kwa hiyo vijana wa mtume wa kiume watatu walikufa wote wakiwa ni wadogo. Lakini angalia vijana wa mtume wa kike. Vijana wa mtume wa kike wote waliishi mpaka kubaleghe, wote wakaolewa. Fatima Az-Zahra aliolewa na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Zainab binti Rasulillah aliolewa ni Abul As ibn Rabia.
Ukimsoma Ummu Kulthum na Ruqayya, hawa waliolewa na Sayyidina Uthman ndio wakaitwa Dhunnurain. Sasa angalia ulama katika kubainisha sababu ya kwamba Mtume vijana wa kiume walikufa, lakini wa kike waliishi, wakaishi, wakaolewa na wengine wakazaa katika wao. Hikma ambayo wametaja baadhi ya wanazuoni ni kwamba wanawake kabla ya Uislamu. Shukran jazila, barakallahu fik. Shukran naibu almudir. Nimalize hapa. Watoto wa Mtume wale banati wale ambao kwamba waliishi mpaka wakabaleghe na wakaishi mpaka wakaolewa na watu waliolewa na wengine wakazaa katika wao. Wanaozuoni wataja hikma ni kwamba banati kabla ya Uislamu walikuwa wakidharauliwa sana, watu wakizika banati zao. Qur'ani imethibitisha wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, ikabainisha mahala kwingine katika suratu An-Nahl, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi at-turab ala saa ma yahkumun. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam wale vijana wake wa kike wakabakia, ikawa aonyesha malezi mema kwa maneno na kwa vitendo, akiambia watu banati hafai kudharauliwa. Yeye akija nyumbani banati wako awaonyesha watu maneno, awaonyesha watu vitendo katika malezi mazuri, namna ya kumlea binti. Na ndio Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia innama nisau shaqaiqur rijal, wanawake ni shaqaiq. Hili neno shaqaiq wengine watuambia ni jamu ya shaqiqa. Shaqiqa ni ule ndugu kwa baba na mama. Sasa wanawake ni shaqaiqur rijal, maana ni ndugu zao. Taban lugha za kibalagha kwamba hii ni atashbihu albaligh, wala sitoingia huko hasa kwa wakati hautoshi, kwamba ni kama ndugu zao, tena sio ndugu labda kwa mama tu au ndugu labda kwa baba tu. Nyinyi wanawake kwetu sisi ni shaqaiq, nyinyi ndugu zetu, baba mmoja mama mmoja. Wala usiniulize basi mbona mtuoa na ndugu zenu baba mmoja mama, ni kama bwana. Hizo za balagha nimeziruka kusudi, sio kwamba basi hamfai kutuoa, si ndugu zenu baba mmoja mama mmoja. Ndugu zetu baba mmoja mama mmoja, lakini kama baba mmoja mama mmoja, maana ndugu baba mmoja mama mmoja ndio wamsikitikia zaidi, wamsaidia zaidi, wamtanguliza zaidi. Kino mama, tumuomba Mwenyezi Mungu atubarikie. Muhadhara wangu ulitangazwa saa 4, lakini ikawa saa 4 bado tuko Pongwe, tumealikwa chai. Nikija hapa tena saa 5 na dakika fulani ndio nimeanza muhadhara, kumbe kuna ad-da'iya ila Allah akhuna al-muharrik wal-mutaharrik Sheikh Samir bin Dhulfaqari. Huyu ni al-da'iya al-mutaharrik wal-muharrik, ni da'iya ambaye kwamba yeye ataharak na awaharakisha wengine. Huu ni mfano kabla sijamaliza maneno yangu. Zanzibar tukisoma kitarikhi, Zanzibar imesaidia sana Afrika Mashariki kielimu. Walimu zetu sisi leo tutuambia masala ya kiilmu huko kwetu yalikuwa yakitatiza Lamu upelekwa Zanzibar, yakitatiza Zanzibar upelekwa Hadharamuti au Tarim, yakitatiza Tarim upelekwa Al-Azhar Sharif. Zanzibar ilikuwa mstari wa mbele ndani ya Afrika Mashariki. Kukapita kipindi fulani ikawa mwana wa chuoni shairi tena wa Zanzibar, sio wa Kenya wala wa Tanzania bara, akasema hivi: Allahu akbaru jaishul ilmi munhazimun min Zinjibara wa jaishul jahali jarraru. Jeshi la elimu nimekimbia Zanzibar, kumeingia jeshi lingine ambalo utalijua mwenyewe ni jeshi gani hilo. Ni mawimbi haya, wala si Zanzibar hili. Hata ukija Lamu leo itakuwa ni hivyo hivyo, ukienda kwingine itakuwa Mombasa ni hivyo hivyo. Kulikuwa na wanazuoni kubwa, lakini hakuna tena. Lakini Mwenyezi Mungu amependa kuikirimu tena Zanzibar kwa ndugu yetu huyu Sheikh Samiri huyu. Hivi sasa imekuwa Zanzibar yatamanika kwa Mahad Al-Junaid Al-Islami, ambayo yeye ndo muassis, yeye ndo msimamizi.
Kituo kikubwa ambacho kusimamia sisi kwa mengi, pia mara nyingi tumtarajia yeye. Kwa hiyo saa hii ni saa ya muhadhara wake, anisamehe kama nimekula dakika zake kwa sababu mimi nimechelewa Pongwe kwa ajili ya chai, hata mudiri tulikuwa naye huko, lakini ilikuwa saa 4 ndio nianze muhadhara wangu. Tena mimi kwa kule heshima nikamwambia mudiri nitakunywa chai haraka niwahi huko, nikaondoka haraka kabla yeye hajaondoka, lakini ikawa vile vile nimechelewa. Sheikh Samir ndugu yangu, Allah yakrimak, Allah yahfadhak. Munire, yani kule sawa. Kwa hiyo mimi nimemaliza muhadhara wangu, umeelewa? Sasa ni nafasi ya Sheikh Samir, kama alivyoelezea mukhtasari mdogo. Sio mtu mdogo huyu wala mtu wa kawaida, ni mtu wa kupigiwa mfano, ni mtu wa kuigwa, sababu kazi yake ni kubwa sana sana sana. Leo Zanzibar yatoa manukato ya ilmu kwa haraka zake. Mungu amhifadhi, ahifadhike, amnusuru anusurike.